Wasambazaji bidhaa za magereza bado wanalalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao licha ya wizara husika kuashiria kwamba imewalipa wiki iliyopita. Wengi walisambaza vyakula kutoka kwenye mashamba yao na kutoa huduma mbalimbali, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Sio mara ya kwanza kwa Wakenya hawa kukongamana au hata kuandamana kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Kwa zaidi ya miaka 3 sasa, hali hii imekuwa wimbo kwao, juhudi zao kuinasihi serikali kuwalipa pesa zao baada ya kutoa huduma karibu katika kila gereza nchini zikionekana kugonga mwamba. Wanasema baadhi yao wamekumbwa na magonjwa na hata wengine kufariki wakiwa wanasubiri malipo yao kutoka kwa serikali. Lakini wizara ya usalama wa ndani anayoongoza Waziri Fred Matiang'i imezidi kuwapa mgongo. Wanasema wanaelekea ukingoni mwa maisha yao.
Tunashangaa KEMSA, mtu unafanya Monday kazi, Friday unalipwa. 4 billion mtu mmoja. Hapa ni 3000 people wamefanya tangu 209 mpaka sasa ni 2020 na hakuna mtu amelipwa pesa. Kwa nini? Kwani wa KEMSA ndio watu sisi ni nyang'au?
Hawa watu wanapelekewa chakula prison ni wafungwa na ni wageni wa state, na walikula pesa, chakula tulileta na walikula pesa yetu. Tumedaiwa sana na banks mpaka vitu yetu ilibebwa na bank. Very humbly, Mr. President, jaribu kufikiria suppliers wa prisons. Tulipeleka chakula yetu prisons na tunaomba kulipwa, na tumeomba sana, tumefika mwisho. Tunaona watu wakiwa na madeni section nyingi, departments nyingi, na wanalipwa pesa za miaka hii ya karibu. Pesa yetu ni ya mbali, Mr. President, tunaomba utulipe pesa yetu.
Kwenye waraka huu wa Jumatatu wiki hii, katibu anayesimamia idara ya magereza Zainab Hussein alidokeza kwamba kulikuwa na mpango wa kuwalipa hasa baada ya zoezi la kuthibitisha stakabadhi zao kukamilika, lakini sawa na ndoto za mchana,
Alikuwa amebebanisha, mimi niko na
wanasema ahadi ya katibu Zainab Hussein imezidi kusalia deni, na kwa mara nyingine tena kilio chao ni kwa rais.
Our president, kindly we are appealing to you. You follow the prison's payment to the latter. We need our money. To our CS, Matiang'i, you are a super CS, but your ministry, which is under your state, the State Department of Correction, which is under your ministry, is failing us and is failing all the Kenyans.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.